Kwa namna hiyo TR Msigwa, sasa tunaweza tukasema huenda baada ya TR Msigwa kukamilisha hatua yake ya kiwanda, sasa uzalishaji na ule mtazamo wa watu sasa kutumia dawa za hospitali ndio utazidi kubadilika, kwa sababu pengine wale ambao ni watu wa ndani wanaozalisha dawa za asili wataongezeka na zitakuwa ni bora zaidi, kwa sababu zinajulikana wapi zinapotoka. Tafsiri yake ni hiyo, sio?
Historia huwa inabadilika. Ndio kawaida ya historia, sio Msigwa. Historia huwa inabadilika. Zamani wazee wetu walikuwa wanakula dawa za miti na walikuwa wanaishi muda mrefu. Leo sisi tuna matatizo mengi tu, kukosa moyo na sukari, kukosa sukari, sio unaichi. Ni haya madude tu tunaokula. Sasa unavyowafahamisha kitu bora na cha maana na salama, kinachomfanya asile dawa hiyo ni nini? Hana taarifa hiyo, hajui wapi ataipata. Lakini ukimpa taarifa, anaipata dawa hiyo, hawatakwenda kula. Na ugomvi mkubwa wa hawa viongozi wetu wa serikali au na watu wengine wasiotaka kuboresha asili yao ni kutokana na urafiki wao na hao wenye viwanda. Mimi nawahakikishia, mradi wamenipa fursa ya kuwa na kiwanda, nina hakika watafunga viwanda vyao, wala si kwa nia mbaya. Tutakwenda kwa hoja, tutakwenda kwa ushahidi, tutakwenda kwa vielelezo. Jazba kwetu ni kitu ambacho hakipo, na dua zetu tutafunga kumwomba Mungu atupe uvumilivu wa kumvumilia mtu mwenye chokochoko aina yoyote. Lengo letu tumuelekeze, tumuelimishe na tuweze kufika sehemu ambapo yeye alifikiria atatuangusha, lakini sisi tumuongoze. Kwa hiyo najua vita iliyokuwa mbele yangu ni kubwa sana, tena kubwa ya hali ya juu. Kwanza, wenye viwanda wenzetu wana uwezo mkubwa wa kipato kuliko sisi. Hilo la kwanza. La pili, wenye pesa kuondoa nafsi ya mtu ili mradi aendelee kuwa na pesa kwake ni kitu kidogo sana. Mtu tajiri mkubwa kuua, kudhulumu kwake si kitu cha kawaida, ni kitu rahisi mno, ili mradi jambo lake liende anavyotaka yeye. Kwa hiyo tunajua wenye pesa tabia zao, tunajua wenye pesa hulka zao, tunajua wenye pesa uhusiano wao na viongozi wa mataifa husika. Matajiri wengi huingia kwenye siasa si kwa sababu wanapenda siasa tu, wanaingia kwenye siasa kutengeneza mfumo wa urahisi wa ufanisi wa kazi zao na wanasiasa. Kwa hiyo tunajua fika kabisa wanasiasa wa Tanzania uelewa wao na urafiki wao na matajiri wenye viwanda, tunajua. Kwa hiyo tunaingia uwanjani tukiwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda. Hakuna vita ya kushindwa. Mimi na marafiki zangu wengi walikuwa wananishauri, mzee wangu alinifundisha mambo mengi haya, alikuwa ni mwana mapinduzi. Lakini nimekuwa na marafiki Luteni Kanali Ndovi. Luteni Kanali Ndovi alikuwa ni mtaalamu wa anga na alikuwa uwezo mkubwa wa kulicontrol jeshi liwe lina utulivu. Kwa hiyo Brigadier Rupogo, wale watu wataalamu wa vita wengi walikuwa ni watu wangu wa karibu sana, ambao wakija nyumbani tunakaa, tunazungumza, tunashauriana. Kwa hiyo mimi na imani hakuna vita ya kushindwa. Vita unasikiliza mlio wa risasi ya adui yako, anatumia silaha ya namna gani, yenye nguvu ipi. Unaposikiliza unajaribu kutizama unajibu kwa silaha ipi. Kwa hiyo tumesikiliza kwa umakini dawa nyingi, tumesikiliza kwa umakini ufanisi wa vijana wengi kwenye ma TV, tunamsikiliza Mtanzania mwenzetu anavyopata tabu ya kuongea Kiingereza na kukitafsiri Kiswahili, tunamtizama anavyosoma vitabu vya biology, tunamtizama anavyozungumza mambo haya, tunamsikiliza, tunajua huyu uwezo wake wa kuelewa uko kiwango fulani, tunamweka pembeni. Kwa hiyo vijana wengi na wataalamu wengi hawa tunawajibu kwa hoja. Sisi hatutosimama kwenye TV tunaanza kueleza vitabu walioandika Waingereza au watu wa South Africa watafiti. Zile ni njia zao na mtazamo wao. Sisi tumeanzisha mtazamo wetu na njia yetu. Sasa wewe waziri, kama umesomea una shahada kutoka Uingereza, utatueleza njia yetu ina kasoro ipi na wewe huijui. Ningekuja kwenye njia yako huenda ungenipiga mwamvuli kwa sababu kuna sehemu labda unaijua zaidi kuliko mimi. Lakini barabara hii nimeitengeneza mimi, ukikosoa kitu usichojua ni ishara ya uenda wazimu. Kwa hiyo tutakushangaa zaidi, tutakufedhehesha zaidi kwa sababu ya kutengeneza hoja madhubuti. 4A9 ni dawa Yenye uasili wake, haikupita kwenye sumu ya viwandani, haikupita kwenye chemical inayofanya iwe dawa, haikupita taratibu zile ambazo wewe labda ulizisomea na ukapata PhD juu ya jambo hilo. Hata kama hujatengeneza zako, lakini una shahada ya PhD ambayo imebaki kama historia tu. Mi doctor, why? Maana yake nini? Tunahitaji, tumekupeleka nje ukasome, njoo sasa utueleze ulichosoma, na sio kwa maneno tu. Nimetengeneza kitu hichi kwa sababu mlinipeleka kwenda kusoma nje. Kwa hiyo hatutokukimbia wala hatutokuokopa, tutakukaribisha, tutakuweka mezani, tutaanza kujadiliana na wewe. Tutataka hoja zako tuzirekebishe, tukuelekeze na tukufunze, alafu uieleze jamii wapi tunakosea. Kwa hiyo tuna imani tumejipanga vizuri, tuko wachache lakini wingi so tija, tuko wachache lakini tunatosha. Hatutaka kuingia kwenye nafasi yetu, tutamueleza taratibu zetu, akiziona zinamfaa tunakwenda naye. Nilisema vipindi vilivyopita na niseme tena, hatuhitaji degree ya mtu, hatuhitaji PhD ya mtu, hatuhitaji diploma ya mtu. 4A9 ina mwelekeo wake. Tunahitaji utoke huko katika imani yako uje kwenye imani yetu, tukusilimishe, tukuongoze kutokana na itikadi yetu. Kwa hiyo utakuwa ni muumini wetu na imamu wetu ni 4A9. Kwa hiyo mkono wa kulia tuna Qurani, mkono wa kushoto tuna 4A9. Kwa hiyo tutakwenda katika bahari hiyo. Ukiona haikufai, kaa pembeni, tumweke mwingine, safari iendelee. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo tunalikusudia.
Naam, Msigwa, kwa kumalizia kutokana na wakati, hivi sasa watu wanakukubali sana kwa sababu unawasaidia katika masuala ya afya, na ukasema sasa tumeridhika katika sehemu ya afya, lakini tunahitaji sasa Msigwa atuongoze katika mambo mengine. Tukasema tumpe ubunge basi, utakubaliana na hili?
Mwanasiasa mmoja alisema neno moja, atavuka daraja atakapofika. Kwa hiyo kama nitafika naweza nikakubali, kama sikufika sitoweza kukubali. Kwa hiyo siwezi kusema. Na hizi bahari hizi mbili si zangu, mimi nazitengeneza tu, mimi nazitengeneza nikiona kuna kijana madhubuti. Mimi sikuzaliwa na Mufti Simba, lakini Mufti Simba katika watoto aliolea au watu aliokuwa nao, mi kama sintokuwa mtu wa kwanza najisifu nitakuwa mtu wa pili. Nakumbuka aliniambia, nimekuchunguza, nimeona unafaa, na hakika Mungu atakusaidia hata nikiwa sipo, na utafika unapokwenda. Maneno haya yana tafsiri pana sana. Kwa nini hakumwambia hivi mtoto wake aliyomzaa? Sina imani kama kuna mtoto wake alimwambia hivi, kwa sababu siku ambaye anamaliza maisha yake leo nilikuwa naye, nimekaa naye kwa muda mrefu, nikamwambia mzee, naomba nije kesho kutwa. Akaniambia lakini hali yangu mbaya. Nikamwambia mimi na imani nitakukuta. Siku ile ambayo mimi sikuja, saa 4 nawasha gari ili nikamuone, katibu wake ananiambia bwana, mwalimu wako amefariki. Kwa hiyo na imani utiifu wangu, ule uzezeta wangu ule ambao sikuonesha kuchukia, sikuonesha kukasirika. Wakati mwingine mazingira magumu, mtu anaweza akakuita. Siku moja akaniambia, kanipigia simu saa 6, ananiambia hebu kanitafutie senene. Nimwambia okay mzee, ngoja nikainuka, nikaacha watu ofisini, nikaingiza mafuta 50,000, nikaanza kuzunguruka. Nimetembea Palm Beach Hotel kote kule, nimekwenda Mwenge, nimekwenda njia kwenda airport, nazunguruka, wale jamaa zangu wanauza vitu barabarani, senene hamna. Mpaka kwenye saa 10 nikamwambia mzee, nimezunguruka hamna. Akaniambia nilikuwa najua utakosa. Nikamwambia lakini hapana, mimi na imani kesho nitajaribu kuanzia Mbagala niendelee kutafuta kona hadi kona. Akaniambia basi inatosha. Lakini kijana mwingine sidhani kama ile atalikubali. Akukupa pesa, hajui position yako iko vipi, uko katika mazingira yapi. Sasa tabia ile nafikiri katika kipindi cha miaka 15 ile niko naye karibu, aliamini naweza, na imani dua zao za wazee wengi ambao wengine sijawataja, hiyo ndio imefanya leo Msigwa huyu sasa ambaye anaonekana sana. Kwa hiyo tukipata kijana ambaye tunamuona anafaa, si mtoto wa kuzaa mimi, lakini tunamuona anafaa kama nilivyoonekana mimi ninafaa, tunaweza tukampa jahazi aendelee, na sisi tukatafuta sasa bahari ya kupita.
Nyingine zaidi, ambayo tunaamini tukikaa huko tunaweza tukacheza mpira mzuri zaidi kuliko katika fani. Kwa hiyo kuwa na fani mbili si dhambi kwa imani yetu. Kwa hiyo tunaweza tukachagua njia nyingine, huku njia hii ikiendelea zaidi kwa kijana atakayokuwa mwadilifu.
Msigwa, nakwambia muda umekwenda kidogo, lakini umezungumza kitu kimoja itakuwa si busara tukawacha pengine wengine, watu wengine tumewaacha mkono hawajui maana nini senene. Senene ni nini?
Watu wa Bukoba wakiuliza senene wataelewa. Bukoba senene ni kitu muhimu sana kwao, hata wakiwa Uingereza wanawatumia senene. Kwa hiyo kuizungumza hasa senene ni nini, ufasaha wake sijui, lakini najua ni mdudu anaopatikana na anayekaangwa na baadhi ya watu wanamla. Mimi sijawahi kumla, ni chakula hicho.
Kwa ni chakula hicho.
Mimi binafsi sijawahi kumla, lakini namuona ndugu zangu wale wa machinga wanamuuza barabarani na watu wananunua wenye hulka ya kuwala, lakini mimi sijawahi kula. Kwa nakumbuka hicho na najua kwa staili hiyo.
Basi mimi nikushukuru sana, tukutane kwenye vipindi vingine, tutazungumza mengi zaidi. Asante sana kwa leo. Naam, mtazamaji, hatuna la ziada kwa leo kwenye kipindi hiki cha Jitambue. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi takriban dakika 30 ambazo bila shaka umeweza kunufaika nazo. Maneno mengi ambayo amezungumza TR Msigwa yalikuwa na hekima ndani yake na busara vile vile. Nadhani bila shaka unayo nafasi ya kuweza kujifunza zaidi kupitia TR Msigwa, lakini hasa kupitia kipindi hiki cha Jitambue. Jina langu ni Abubakar Harith, nikwambia asante kwa leo na kwa heri.
Kwa hiyo kukaa kimya kuna tafsiri mbili au tatu. Tafsiri ya kwanza, wametosheka na kile walichokipata. Tafsiri ya pili, wanatafakari hatua ipi wachukue. Tafsiri ya tatu, wamepuuza.
يا أرحم الرحماء ما لي حيلة.